Nimewaita wote hapa mnisikilize kwa makini. Nimetoka kwenye kikao cha umoja wa wazazi, kikao cha mwisho cha wazazi. Tumekubaliana wazazi wote, kama mtoto akujali akusaidii kwa chochote, na umemzaa mtoto hana mafaida na mzazi, yaani mzazi huna faida na mtoto, maana yake unatakiwa kumtoa kafara. Utaratibu huo sio kwangu mimi tu, na wazazi wenzangu wote wameshakubali kwamba kutoa mtu kafara kama mtoto alikusaidia linapata hela na alikujali ni ruhusa. Umoja wa Mataifa tunataka tuangalie wao wamesaini wapi. Karatasi zinakuja Jumamosi. Maana hivi ninavyokuambia watu wote washasaini. Mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kusaini, nikasema ngoja nikaongee na familia yangu. Kabla sijamtoa mtu kafara, niongee naye. Nyinyi mnapata hela, mimi kunijali hamnijali. Kwa hiyo nimeingia kwenye chama cha kwa nini cha kuondoa. Hilo nimemaliza.
Hivi bamko Mafix, hivi unaloongea unamaanisha upo serious au upo katika masihala?
Ili kwa serious. Na limesimamiwa kila kitu, yani kila idara limesimamiwa. Na ndio maana nimekwambiaje, kikao cha mwisho wazazi tumekubaliana wote. Mzazi, mtoto akusaidii mtoe kafara, muue. Yani kwa kifupi muue. Sasa mtachaguana nani ni mtoe roho. Mapema anayeanza ni nani, basi mambo yaende sawa. Kwa sababu sasa hakuna faida. Pesa yangu mimi imetumika wakati mtu anazaliwa mpaka leo hii hajarudisha hata shilingi 100. Alafu leo mimi nimefala, nipate hasara mimi kwa hiyo. Mimi ndo nipate hasara. Wewe umekuja kwenye familia hii umeoa binti yangu huyu, kwa hiyo nimepata ngoma hizi mbili. Na ua hapa na ua hapo, imeisha hiyo.
Lakini baba, sasa mbona vidole vyenyewe unaonyesha hapa? Ina maana mimi ndio wa kwanza kufa. Kwani usionyeshe kwa wengine wote mpaka wananifesi mimi? Mimi sitaki kufa.
Utaratibu wangu nimeuweka tayari. Naanza pakubwa.
Ila mzangu wewe michongo ya tamaa nakwambia. Yaani sisi tuende tukahangaike tukabebezege, yaani wewe unakuja kuchukua hela kiulaini yani mwanangu kweli? Na juzi nimetoka kukupa hela wewe.
Kwa 4,000 mimi hela, 4,000. 4,000 hela unataka kung'aka hapo watu wakuone umenipa hela. Watu wote wajue mimi umenipa hela.
Ungeiacha basi kama sio hela.
Tulia. Mwenye kutaka kutangulia atangulie, kwa sababu hata shilingi 1,000 imewashinda, 1,000. Yaani ameshindwa, yani kujua kwamba huyu mzee ana shilingi yake kusema mjomba tumsaidie mzee wetu. Manake nyinyi tayari mmeshakubali kufa. Atakayeanza ndo atakayeanza. Wewe kwa kielele chako nitakuanza wewe.
Mimi baba bwana, mimi nimeona siko tayari kufa sasa hivi. Nilikuwa naomba tu nikupe hii ili mradi niendelee kuishi.
Wewe shilingi ngapi?
Haya mashuka ya Kimasai mawili.
Mashuka Kimasai, eh. Unajigomboa lakini bado hujajigomboa kwa sababu hii 20 bado kwa kusema mimi nichukue 20,000 wewe umeumwa. Yaani bado tu nipokee 20,000. Naichukua kwa sababu gani? Hela itupwe. Wewe utachelewa. Huwezi kufa sasa hivi. Unajigomboa kabisa. Mtu yoyote anajiona yeye anataka kufa atulie. Yaani atulie tu asio na wasiwasi. Huyu keshajigomboa. Nashukuru umejigomboa, lakini kujigomboa kwako sio kama ndio umemaliza 20,000. Hii inatakiwa bado unitunze. Mimi nimeshukuru. Mimi naona hao wote wamekubaliana kufa.
Baba hizo tamaa bwana.
Ah, nyinyi mmekubaliana kufa.
Sio kweli faza.
Hiyo shilingi ngapi?
Baba mimi
Faza.
na 10,000 tu.
Hiyo shilingi ngapi? 10,000.
Shilingi 10,000 baba.
Ana nyinyi mnaogopa kufa tena mnatoa hela kabisa ni mapema mapema nyinyi. Vipi na nini?
Anajigomboa ajigomboa.
Wewe unataka kufa wewe au? Afu wewe usipigwe
Ila faza
Basi.
wazimu hapa.
anatukosea sana faza.
Ah, wewe umenani kama unataka kufa kufa.
Basi baba shika 10,000 nitakuongezea. Nitakuongezea kesho.
Utaongeza bei gani?
Kama hizi mbili.
Kama hizi mbili ndio unajua mimi tayari nimalizika.
Mzee tamaa huyu mzee tamaa, ana tamaa.
Tulia chini, tulia chini, tulia, mnajua marehemu tulia.
Sio tuheshimu tamaa na kweli.
Marehemu tulia. Lete hela. Mtu ambaye anataka na hamu na marehemu asitoe hela yake aisamini. 2, 3, 4, 5, 6.
Tua.
Wote mmekubali kufariki, si ndio?
Sikiliza basi, sio kama hivyo babu, watu tunaenda kuumia, tunaenda kubeba zege, hapo tunataka unaelewa, unaona hela nyepesi au sio?
Kaka.
Sio nini bwana?
Wewe kaka nyamaza, si ukae na wewe chini.
Kaa kwanza.
Mimi nataka 5,000 hapo, usipoleta 5,000 tunagombana.
Wewe baki nayo hiyo.
Ndio nakwambia
Baki nayo.
Baki nayo tarehe 25 akuzika. Baki nayo.
Baba hamna, niko nakutania bwana bwana baba, niko nakutania mimi mwenzio bwana.
Baki nayo.
Mimi sasa hii. Hata usichukue usirudishe hata 5,000 baba. Kwanza sikiliza.
Lakini ba mko mafiksi. Hivyo upo tayari kuwatoa wanao wote hao kwa sababu ya pesa?
Mwenyewe nimpata tabu sana kwa ajili ya hizi pesa.
Hivyo ndivyo wewe pesa ndio itakuzika. Hawa watoto ndio watakuja kuzika wewe.
Nitazikwa na manispaa. Mimi namaliza.